Simba, unajua Simba ndo mwanzilishi wa haya matamasha.
Ndio.
Kwa hiyo tukaenda mbele na kurudi nyuma, mwanzilishi lazima tumpe vyeo vyake. Wale wanyama kama angekata kamba wale, singekuwaje pale uwanjani.
Ndio.
Na kuna video inasambaa, si ni AI.
AI hiyo.
Wale wanyama ndio wamefungua ile geti nini klabu yetu. Ahmed Ally ubunifu wake mkubwa sana. Kuingia na wanyama kama vile alafu aisee, amefanya kitu kikubwa sana.
Ndio.
Na zile drone kama unavyosema wewe.
Ndio.
Yani Yanga wana jezi nzuri.
Ndio.
Hatukatai.
Ndio.
Lakini za Simba ni wata jezi.
Wata jezi.
Wata jezi.
Huo ndio tofauti wa wata jezi na jezi.
Sijui kama ndio kila mtu anaficha makucha ama namna gani sijui.
Au ndo wanasubiri tarehe 12 hapo.
Sijui, lakini kama ndo timu zenyewe tulivyoziona kama ndo hivyo.
Ndio.
Basi tuna safari ndefu. Simba ujue asilimia kubwa.
Ndio.
Timu ni ile ile.
Maingizo ni machache sana.
Chache mno.
Ndio.
Sasa ukiniambia Simba anakosa chemistry, yani kidogo kama nitakushangaa kwa namna moja ama nyingine. Yani watu unawaona kabisa, yani sio kwamba namna gani.
Watu unawaona.
Huyu mtu yule mtu, lakini chemistry hamna.
Ndio.
Sasa sijajua ile chemistry ikipatikana itakuwaje.
Ndio.
Jinsi nilivyomwangalia Doumbia.
Ndio.
Na level ya Simba.
Ndio.
Atoshi. Na mpaka t-shirt kachapisha na sisi Na sisi
pesa iko benki. tukaiga. Ndio.
Pesa Sasa kama pesa iko benki tayari aingie sokoni kwa sababu hii timu inashiriki Champions League ujue.
Umeona semaje bana?
Hata kama atafunga mechi ya dabi na ataipatia ushindi ubingwa kabisa Simba.
Ndio, lakini ni striker ambaye hatoshi.
Bado wana Simba wao wenyewe tu watasema huyu hamna.
Karibu sana Touchline, karibu sana Sports Wave kwenda kuzupiga stori zote za kimichezo ambazo zimejili, lakini pia zitakazokwenda kujili hapo baadaye. Bana, hii wiki ilikuwa ni ya pressure kwelikweli, lakini pia ilikuwa ni wiki ya matamasha makubwa. Hapa naizungumzia Simba Day, lakini pia pamoja na siku ya Mwananchi. Walianza wekundu wa Msimbazi Simba na siku yao ya Simba Day, ambapo siku ilimalizika kwa Simba kucheza mchezo wa kirafiki na Polisi Kenya, ambapo mchezo huo ulitamatika kwa klabu hiyo kufungwa kwa idadi ya mabao 1-0. Na hapo jana tukashuhudia tena ni Young Africans ama wananchi wakicheza mchezo wao wa kirafiki na timu kutoka pale DR Congo, na mchezo huo umetamatika kwa Young Africans kukubali kichapo kama mtani wake cha bao 2-1. Leo kwenye touchline nipo na bwana Mabinga kwenda kuzungumza kile ambacho kiliweza kutokea hapo jana, lakini pia kwenda kuzungumza juu ya kikosi chake, lakini pia kile ambacho amekiona kwa mtani pamoja na timu yake. Bwana kwema ndugu yangu?
Bwana namshukuru Mwenyezi Mungu.
Ndio.
Salama usalimini.
Ndio.
Tumeamka salama.
Ndio.
Nashukuru kwanza kushuhudia matamasha yote.
Matamasha yote.
Matamasha yote nimeshuhudia. Na Mwenyezi Mungu kanipa wadhifa huo wa kushuhudia hayo matamasha, kwa maana nilikuwa nasubiri kwa hamu sana.
Ndio. Ndio.
Nilikuwa nasubiri kwa hamu, nilitamani kuona yaliyomo yamo Au hamna.
au hamna. Ndio.
Unaona bwana. Kwa hiyo bwana nashukuru nimeona, nimeangalia kilichokuwemo mule bwana. Aisee, da.
Tumeanza na mchezo wa mnyama akafuatia jana mwananchi. Ni kama mnapokezana.
Kaanza Doto, Kulwa.
Akapata Kulwa.
Sasa kumbe vipi? Unajua hata kama
Ndio.
Hapa majina ya Doto na Kulwa nani?
Ndio.
Mimi nashindwa kuelewa kabisa.
Unashindwa kuelewa.
Nashindwa
kwa sababu mtu akifanya Kulwa, akifanya Kulwa, akifanya hivi Doto lazima aige.
Ndio. Inakuwaje, namna gani? Lakini sasa ndio hivyo, ndio mpira.
Ndio.
Ndio mpira. Na kiukweli bwana, matamasha uongo zambi, matamasha karibu yote yalifana.
Ndio.
Walifanya kwa ukubwa, kila mtu alifanya kwa ukubwa wake anavyojiona yeye.
Ndio.
Na matamasha yalikuwa mazuri kweli kweli.
Ndio.
Lakini ndio hivyo kilichokuja kuharibu matamasha ndio hivyo bwana, kitumbua kiliingia mchanga dakika kabisa.
Naambiwa Yanga mna bahati ya kufunga na majina yasiyoeleweka.
Aisee, kwa kweli. Wewe nani anatucharura unajua?
Ndio.
Kwenye matamasha eh?
Ndio matamasha.
Yaani tuna bahati mbaya kufungwa
na mtu asieleweka. Ama majina yasiyotambulika vizuri.
Tambuliki vizuri unajua, kwa sababu yani ni kweli, kwa sababu ni watu ambao hawana majina.
Ndio.
Sasa wakija wakiifunga Yanga lazima wapate jina. Hivi si nadhani unanielewa vizuri hapo.
Ndio.
Yaani mtu akuja huko jina hana.
Lakini akiifunga Yanga au sio bana, jina lake linakuwa kubwa vibaya mno. Ni kwa sababu Yanga yenyewe ni kubwa vile. Si ushanielewa hapo?
Ndio.
Ehe, kwa hiyo kufungwa na watu ambao wenye majina ya ajabu ajabu
Ndio.
sio swala.
Ndio.
Sio swala.
Jana ukiangalia mchezo uliopita wa Simba Sports Club, inasemekana kwenye matamasha, kwenye ubunifu wamewazidi kete sana.
Ndio.
Uliona zile drone zile zilizokuwa zina design zenyewe, uliziona?
Ah, drone. Drone zile
Anasema Yanga mmeshindwa kufanya kama vile comeback, mmeshindwa.
Ah, sisi tulipitisha kwetu ya Yanga bingwa pale, ilipita ilionekanika pale.
Wanasema Yanga bingwa taa zile, lakini sio drone.
Ah, watu bwana na
Ndio.
Ila watu jamani, kiukweli Simba, unajua Simba ndo mwanzilishi wa haya matamasha.
Ndio.
Kwa hiyo tukaenda mbele na kurudi nyuma, mwanzilishi lazima tumpe vyeo vyake.
Ndio.
Huwaga anafanya vizuri sana kwenye haya matamasha. Yaani tamasha Simba bwana akiliandaa, kusema ukweli lazima liwe kubwa, ni la ukubwa haswa.
Wewe ndo shabiki wa kwanza kukubali.
Simba afanya matamasha kwa ukubwa kabisa.
Ndio.
Nimeona tamasha la Simba kubwa, nimeona Ahmed Ally kaingia na
Kaingia na wanyama kutoka mbugani, umeona lakini?
Eh bwana, sasa
Najua mngeingia nini jana kama Ahmed Ally kaingia na Simba.
Wanyama kama angekata kamba wale.
Ndio.
Singekuwaje pale uwanjani. Na kuna video inasambaa, si ni AI.
AI hiyo.
Wale wanyama ndio wamefungua ile geti
Kila mtu anakula kona.
Ahmed Ally mwenyewe akaangushwa kwanza kwa nguvu zile zile mtikisiko, Ahmed Ally mpaka chini kaona
Umeshakucha tayari.
Kuja kuangalia kumbe AI kwanza.
Ndio.
Ase hawa watu sio waitakia nini klabu yetu. Ahmed Ally ubunifu wake mkubwa sana. Kuingia na wanyama kama vile alafu aisee, amefanya kitu kikubwa sana.
Ndio.
Na zile drone kama unavyosema wewe.
Ndio. So kwa mujibu wangu mimi, kwa mujibu wa mashabiki wenyewe. Sio kwa mujibu wangu mimi.
Unajua inapofanyika kitu kizuri lazima watu watambe.
Ndio.
Ndio haya matamasha. Unajua haya matamasha au sio bana? Ndio maana nilikwambia siku sisi hata kwenye jezi huwa tunatambiana.
Ndio.
Haya kwetu kali, kwetu si unaona bana.
Ukiacha unafiki sasa, ukiacha unafiki. Jezi za Yanga, jezi za Simba, ipi jezi kali? Tukiachana na mjadala kwanza wa matamasha kwanza. Hapo hapo umenikumbusha swala la jezi.
Yaani unajua kuna umesikia? Kuna jezi afu kuna wata jezi.
Yaani kuna jezi alafu kuna wata jezi.
Yeah.
Wata jezi ni nini na jezi ni nini?
Wata jezi ile ni jezi kali kupitiliza yani ile.
Hiyo ndo jezi gani sasa?
Hiyo wata jezi.
Hiyo timu ya timu gani hiyo?
Yaani Yanga wana jezi nzuri.
Ndio.
Hatukatai.
Ndio.
Lakini za Simba ni wata jezi.
Ah, wata jezi.
Wata jezi.
Huo ndo tofauti wa wata jezi na jezi.
Jezi.
Mnyama yeye ana wata jezi.
Wata jezi.
Ndio.
Ila Yanga ana jezi nzuri. Sio kwamba jezi zake bovu, sio Yanga.
Ila ni nzuri.
Ni nzuri tu.
Ndio.
Yani kwa kawaida ukiziona ni nzuri. Lakini za mnyama ni wata jezi.
Ndio. Yani next level.
Ile level nyingine kabisa.
Ndio.
Na kwanza watu waache kufananisha. Unajua
Waache kufananisha.
Kufananisha, atakuwa nawakosea heshima sana hapo Yanga. Maana nikiendelea kuongea sana hapo.
Ndio.
Atakuwa nakosea heshima sana.
Turudi kwenye matamasha.
Nikwambie tu kitu kimoja.
Ndio.
Mbunifu ni mmoja tu. Sheria Ngowi.
Yule aliyopita Yanga Afrika.
Yani pale sijajua Yanga nini kilitokea, lakini Sheria Ngowi alikuwa mbunifu mkubwa sana, na sisi tulikuwa tunapata faraja sana tukiona huyu bwana anatoa jezi, yeye ndo mbunifu wa hizo jezi.
Ndio.
Kwa tunaamini katika yeye.
Ndio.
Lakini wengine sio watoka Ufaransa, si wapi hawa. Bado.
Yaani hao watu kutoka Ufaransa bado huna imani nao.
Bado sina imani nao.
Ndio.
Lazima niseme ukweli.
Kwenye jezi sio hata jezi.
Bado watajezi alikuwa anatoa Sheria Ngowi.
Ila sasa hivi upande wa pili umehamia.
Ah, umeme upande wenye mbunifu si ndo Jairuti ndo nani Diadora au nani? Bwana wata jezi.
Wata jezi.
Wata jezi.
Ndio.
Kwa hiyo ubunifu kwenye jezi kwa kweli wa Simba jezi kali. Unaona bwana, na ukienda kwenye matamasha Simba anafanya. Lakini sasa tukiingia kwenye timu kidogo Simba hapa kuna shida kidogo.
Hapo kwenye timu hapo kidogo kuna shida kidogo.
Hapa kidogo kuna shida.
Ndio.
Sijui kama ndio kila mtu anaficha makucha ama namna gani sijui.
Au ndo wanasubiri tarehe 12 hapo.
Sijui, lakini kama ndo timu zenyewe tulivyoziona kama ndo hivyo.
Ndio.
Basi tuna safari ndefu sana.
Ndio.
Sio siri, nikwambie tu ukweli.
Timu zote mbili.
Zote mbili.
Upande wa Simba pamoja na Young Africans Ndio.
tuna safari ndefu. Kwa sababu Yanga, Simba jinsi nilivyoona nimeshindwa kuelewa kwa sababu gani?
Ndio.
Chemistry, kama ni chemistry Simba umekosa chemistry kwa sababu Simba ujue asilimia kubwa timu ni ile ile.
ndio Maingizo ni machache sana.
Chache mno.
Ndio.
Sasa ukiniambia Simba anakosa chemistry, yani kidogo kama nitakushangaa kwa namna moja ama nyingine.
Ndio.
Afadhali Yanga wakijitetea kwa upande huu wa chemistry naweza nikawaelewa, sababu kuna watu wengi sana wameingia. Yani dirisha hili Yanga wameingiza watu wengi. Umeona bwana.
Ndio.
Chemistry Yanga ukiniambia hapo kidogo naweza nikakuelewa. Lakini Muunganiko Bado yani, yani bado, yani bado, yani bado kabisa yani.
kwamba muunganiko hakuna. bado.
Unaona bwana. Lakini sasa hawa Simba maana I say
ndio.
I say sio mchezo. Hawa Simba hawa.
Ndio.
Yani nini shida ni nini? Yani nashindwa kuelewa. Yani shida ni nini? Kwa sababu kwanza Simba walijipima na timu ya kawaida tu.
Police Kenya.
Walijipima na timu ya kawaida sana. Yani ni ya uwezo wao, ni ya kuweza kuifunga kabisa, yani kwamba sio kwamba namna gani.
Ndio.
Lakini labda huenda kama tuna yanavyosemwa kwamba labda wameficha makucha na nini. Lakini hii dabi inayokuja hii hii nadhani hakuna kuficha makucha ndugu yangu.
tarehe 12 Ndio.
Hii nadhani hakuna kuficha.
Kila mtu anaenda kupambania kile ambacho
kama alivyo ndo atakapokwenda hivyo.
Ndio.
Sasa kama Simba ndio wapo hivi au yani ndio wapo hivyo yani.
ndio, Ndio.
Na Yanga wenyewe ndio wapo vile.
Ndio.
Bana safari ni ndefu.
Ndio.
Safari ni ndefu kwa sababu mechi kwanza itakuwa ngumu sana. Sababu kiukweli ulio wazi kabisa Yanga wanaonekana kabisa chemistry hamna, muunganiko hakuna.
Ndio.
Yani hiyo haifichiki. Muunganiko hakuna. Shalulile kaja sijui lini pale na, yani tofauti, yani vitu bado, yani vitu havijakaa,
yani bado haelewani kwamba mimi nipo hapa nikikaa pale inabidi pasi nipewe hapa.
Lakini tusijisahau Anuari, Yanga wamesajili watu.
ndio ndio Ndio.
Wana watu, yani watu hapo. Yani watu unawaona kabisa. Yani sio kwamba namna gani.
Watu unawaona.
Huyu mtu yule mtu, lakini chemistry hamna.
Ndio.
Sasa sijajua ile chemistry ikipatikana itakuwaje.
Ndio.
Unaona bwana. Lakini Yanga kiufupi Yanga wana timu nzuri.
Huko upande wa pili?
Upande wa pili bwana huku da. Kila nikiangalia wale watu waliosajiliwa, kwa sababu pale watu muhimu waliosajiliwa wale wa kutoka nje, si ndio bwana?
Ndio.
Kuna watu kama watatu pale.
Ndio. Watu watatu ambao umeona wewe sasa, ambao jicho lako liliangaza.
Ndio wametoka nje, yani wale wasajiliwa msimu huu.
Ndio.
Waliotoka nje ni watatu ujue.
Ndio.
Na Ibrahim Doumbia, Ibrahim Jabari na Keletso Mahala.
Ndio. Katika hizo sajili tatu. Katika ngaza zako, yupi umeona amekliki moja kwa moja ndani ya kikosi?
Moja kwa moja afadhali Keletso Mahala.
Ndio.
Ni winga mzuri sana jamaa.
Ndio.
Yani kiukweli no doubt.
Ibrahim Jabar
naye ndio hivyo naweza kusema tu chemistry na wenzie.
Bado.
Bado. Unaona bwana, chemistry na wenzie bado. Ibrahim Jabari kiungo mzuri, chemistry na wenzie bado.
ndio Kuna siku moja ulinitajia jina vizuri sana ukaniambia anaitwa Ibrahim Jabar.
Ibrahim Jabar. Ya Ibrahim Jabar.
Ndio.
Ndio jina lake.
Ndio. Ibrahim Jabar.
Kiungo fundi sana, fundi sana. Lakini naye chemistry kidogo na wenzie ana.
Bado.
Lakini Doumbia inanifikirisha.
Doumbia, Victor Osimhen.
Inanifikirisha.
Bado inakufikirisha.
Bado inanifikirisha.
Ndio.
Kweli chemistry au tumepigwa, yani ndio inanifikirisha hapo.
Ndio.
Ni chemistry kweli au tumepigwa?
Ndio.
Sababu bwana Simba, level ya Simba, yani level ya Simba. Mimi yani.
Ndio.
Kwa hizi mechi nilizomwangalia Doumbia. Haya ni maoni yangu.
Au maoni yako wewe sasa, sio maoni mengine ya watu wengine, haya kwako wewe.
Haya kwangu mimi.
Ndio.
Jinsi nilivyomwangalia Doumbia.
Ndio.
Na level ya Simba.
Ndio.
Atoshi.
Yaani ukiangalia level ya Simba pamoja ukimwangalia Doumbia, Victor Osimhen Atoshi.
atoshi. Atoshi.
Ndio.
Yaani Simba ilibidi waingie sokoni tena.
Dirisha bado halijafungwa na tajiri ulisikia kwamba anasema pesa iko benki.
Dirisha bado halijafungwa Na mpaka t-shirt kachapisha na sisi Na sisi
na pesa iko benki. pesa iko benki. tukaiga. Mkaiga. Ndio.
Pesa sasa kama pesa iko benki tajiri aingie sokoni kwa sababu hii timu inashiriki Champions League ujue.
Umeona semaje Ndio.
Hii Champions League tunaenda na Dumbia.
Ndio. Yaani wewe Champions League unaenda na Dumbia. Wenzao wanaenda na vyuma vilivyonona, wewe unaenda na Dumbia.
Wewe taratibu, taratibu bwana, taratibu. Hata kama ni chemistry lakini tuje tuangalie.
Ndio.
Huyu Dumbia hata kama anapata chemistry kweli? Kweli? Eh? Jamani hapana hapana.
Yaani vyote sawa, lakini ile una hofu sana Dumbia. Cheka la boli.
Hofu yangu kubwa sana.
Ila kwengine kote huko hauna hofu.
Kama ilivyo tunaenda Champions League.
Ndio.
Sasa kama tunaenda Champions League, Seka Dumbia. Hapana. Bado. Sababu mimi kwa level aliyofikia Simba sio striker kama Dumbia.
Ndio.
Simba timu kubwa sana.
Ndio.
Afrika.
Ndio.
Sio tu hapa Afrika.
Inatambulika kwamba ni klabu kubwa.
Ah, inaendaje sasa na striker kama yule? Mastreka wako wengi.
Selemani Mwalimu kwa taarifa nilizonazo anarudi.
Ah, Selemani Mwalimu sio taarifa ulizonazo, alipigiwa simu siku ile
kwenye Simba Day.
Surprise hiyo.
Surprise.
Selemani Mwalimu yuko njiani.
Ndio. Kurejea ndani.
Ndani ya viunga vya Msimbazi.
Ndio.
Anakuja. Sasa naye sababu Selemani Mwalimu unakumbuka msimu uliopita?
Ndio.
Yaani Selemani Mwalimu kweli 9, namba 9, namba 9. Lakini alikuwa anaanza mkeka ujue.
Ndio.
Alikuwa anacheza force number 9.
Kocha alikuwa ana mfumo wa force number 9.
Yani ina maana tafsiri yake nini? Selemani Mwalimu hatoshi.
Ndio.
Alikuwa anaingizwa baadaye kweli anapata mabao lakini bado hajamshawishi mwalimu. Yaani
ndio kaja Victor Osimhen.
Ah, sasa Osimhen hapana, na Selemani Mwalimu mimi nachukua Selemani Mwalimu.
Yaani wewe Victor Osimhen na Selemani Mwalimu ondoka na Gomez.
Mimi nachukua Selemani Mwalimu. Yaani sio hata wana Simba wenyewe wanasema ah, bora hata Selemani Mwalimu arudi.
Ndio.
Sasa ule Osimhen, yaani ule Dumbia.
Yaani lazima wenyewe wakubali Ndio.
Mimi nakwambia mimi hapa.
Ndio.
Hata kama atafunga mechi ya dabi na ataipatia ushindi ubingwa kabisa Simba.
Ndio, lakini ni striker ambaye hatoshi.
Bado wana Simba wao wenyewe tu watasema huyu hamna.
Ndio.
Huyu hamna.
Wewe unamkataa.
Wanamkataa.
Ndio.
Nakwambia ukweli. Kwa lazima Simba waingie tena chaka.
Kutafuta namba 9.
9, namba Yaani namba 9 hawana.
Teka la baboli.
Yaani namba 9 Simba hawana.
Ndio.
Yaani na Simba mapungufu yao yako hapo tu kwenye namba 9.
Ila kwengine huko hauna doubt na.
Yaani mimi no doubt. Wana timu nzuri kabisa. Kwa sababu ile ya mwaka jana si bado ipo.
Ndio.
Eh?
Maingizo ni machache.
Maingizo ni machache.
Ndio.
Waliotoka ni wachache kwa sababu pale ina maana kama wameingiza wachezaji watatu ina maana walitoka watatu tu.
Ndio.
Hao watatu ambao waliwaona hawa hawafai.
Ndio.
Wameleta hawa watatu ambao wanaona wanafaa. Lakini sasa hawa watatu bora hawa wawili. Huyu mmoja huyu hapana.
Eh, bwana, ukiachana na stori za Victor Osimhen, zimebaki siku 2 na saa kadhaa kwenda kushuhudia dabi ya Kariakoo kwenye ngao ya Hisani. Wewe kwa mujibu wako wewe kwamba umeangalia timu ya Simba, umeangalia timu ya Young Africans, bado mambo hayako sawa. Huku upande wa pili chemistry bado, na huku pia chemistry kwa wachezaji baadhi bado. Dabi unaiona vipi? Inafikirisha.
Bwana, hii dabi inafikirisha. Unajua katika dabi ngumu kuzitabiri ni hii hapa.
Ndio.
Yaani dabi ngumu sana kuzitabiri. Watu wasilete tu yale matokeo yao ya mfukoni.
Ya tarehe 12.
Yaani dabi ngumu sana kuitabiri ni hii hapa.
Usije na matokeo yako mfukoni.
Usije na matokeo yako mfukoni kwa sababu gani ujue?
Ndio.
Simba japo anaonekana yani ana muunganiko wa watu wachache tu, kwa sababu mimi hapa imani yangu kwamba Simba anaweza kuja na force 9 vile vile kama alivyokujaga msimu uliopita.
ndio Ndio.
Au akaanza Selemani Mwalimu. Lakini Seka Dumbia mimi hapana, mimi
Seka Dumbia hapana.
Naona hata mechi nyingi mwalimu naona anamwanzishia nje kwanza, alafu anakuja baadaye aingie ili tuone, unaona bwana.
Ndio.
Simba wakija kama vile walivyokuja msimu uliopita wanaweza wakafanya kitu. Sio, unanielewa vizuri?
Wanaweza wakafanya kitu kama wakija na mfumo ule wa mwaka jana.
Wanaweza wakafanya kitu kwa kutokana na Yanga yenyewe jinsi ilivyo ambayo inatafuta chemistry. Yanga inatafuta muunganiko.
Ndio.
Ehe. Hapa kabla Yanga hawajaunganika hapa, Simba wanaweza wakawawahi.
Ndio.
Mapema, mapema sana. Hapa hapa kabla hawajaunganika hapa.
Ndio.
Isipokuwa Yanga wana wachezaji bora kabisa.
Lakini kutafuta muunganiko sio jambo jepesi, unajua.
chemistry Ndio.
Watu wanaenda hata mwezi mmoja hivi, mwezi mmoja na nusu ndio unakuta kwamba limechangamka.
Limechangamka.
Lakini sio eti wiki moja leo tu kesho
watu wanaelewana.
Kwa Yanga, kwa hiyo Simba sasa kama wanakuja, kwa sababu Simba wao vile walivyo ndivyo hivyo hivyo walivyo.
Ndio.
Kwa kama wanakuja kama vile walivyo, watawapa tabu sana, watawapa mechi ngumu sana Yanga.
ndio, Watawapa mechi ngumu sana Yanga. Bana, sisi tulikuwa na hayo mafupi bana, sisi tunahitimisha namna hiyo. Asante kwa kutufuatilia hadi wakati mwingine, kwa heri kwa sasa.